Gilly Bonny Online TV.
Kwanza kabisa kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Maftaha Nachuma, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF upande wa Tanzania Bara. Nikijibu swali lako kwamba mikakati yenu kama chama ipoje? Chama chochote cha siasa lengo lake ni kuchukua dola. Sisi kama chama cha wananchi CUF tumejipanga. Ikumbukwe chama cha wananchi CUF miaka ya 95 mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 kilikuwa ni chama ambacho kinaongoza kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ni chama ambacho kilikuwa chama imara. Sasa mikakati yetu kama chama, ukiniuliza hivi sasa, tumejipanga kama chama kuhakikisha kwamba tunaifufua CUF ile ile ambayo ilikuwa miaka ya 2000, 2005 mpaka 95 kule nyuma, ambapo tuliweza kuongoza takriban vipindi vitatu kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na safari hii tumejipanga kweli kweli, na hivi ninavyozungumza hivi sasa tayari kama chama cha siasa tumejiandaa na uchaguzi unaotarajia kufanyika mwaka huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa namna yoyote utakavyokuja. Sisi kama chama tayari tumeshajiandaa. Ni chama ambacho, chama cha wananchi CUF, kwa wale wasiofahamu, ndio chama pekee ambacho kina mtandao hadi kule chini kabisa kwa wananchi wa kawaida kabisa. Ni chama ambacho kina matawi nchi mzima kuliko chama chochote cha siasa cha upinzani. Ukiondoa CCM, kinachofuata ni chama cha wananchi CUF. Tumejipanga, tumejiandaa, tuna matawi nchi mzima, takriban kila kijiji tuna matawi yetu sisi kama chama cha siasa. Na chama chochote cha siasa kuitwa chama kikubwa ni lazima kiwe na mtandao chini. Ni chama pekee ambacho kina mtandao chini. Vyama vingine mnavyoviona ni vyama vya waandishi wa habari. Wako busy kuzungumza na waandishi wa habari, lakini ukiangalia uhalisia halisi hawana matawi kule chini. Sisi chama cha wananchi CUF huwa hatuzungumzi sana na waandishi wa habari kwa sababu tuko busy kujenga mtandao wa chama kwa wananchi kule chini. Lakini niseme kwamba hivi sasa tumefikia hatua gani kama chama? Tayari tumeshafanya chaguzi za kata takriban 95% tayari tumemaliza chaguzi za kata nchi mzima, na muda sio mrefu baada ya mwezi huu, Mwenyezi Mungu akipenda, baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutaanza vikao vya kitaifa kuweza kujipanga na chaguzi za wilaya nchi mzima. Malengo yetu ni kwamba hatufanyi uchaguzi wa kubumba kama wanavyofanya baadhi ya vyama. Baadhi ya vyama wanafika tu ngazi ya mkoa, wanateua teua watu, wanawaambia nyie mtakuwa wajumbe wa mkutano mkuu ngazi ya mkoa, halafu wanaita mkutano wa taifa ngazi ya kitaifa, wanafanya mkutano mkuu. Sisi kama chama, mikutano yetu kama chama cha wananchi CUF, hatuna mikutano ya kubumba. Hatuna wajumbe ambao wametengenezwa. Wajumbe wote ambao watakuja kwenye mikutano ya kiwilaya, kwenye mikutano ya kitaifa ni wale ambao wametokana na matawi yetu ambayo yametengenezwa huko chini, na tawi moja linakuwa na watu takriban 50. Kwa hiyo kama chama cha wananchi CUF tumejiandaa vya kutosha. Wale ambao wanauliza maswali bado hamjafanya uchaguzi, mwaka wa kufanya uchaguzi wa ndani ya chama ni huu. Kwa hiyo tumejiandaa, muda sio mrefu tutamaliza chaguzi za wilaya, then tutafanya uchaguzi mkuu, kwa maana kwamba mkutano mkuu taifa kuchagua viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo kama chama tumejipanga. Baada ya uchaguzi, kinachofuata ni uchaguzi nje ya chama, ambapo ni uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Kwa hiyo sisi kama chama tunazungumza na serikali. Kama unavyojua kwamba Tanzania ni nchi ya kwetu sisi sote. Wenzetu wa chama tawala mwaka 2019 tulivyoingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa, kimsingi hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Waliengua wagombea wetu kwa kisingizio kwamba hawajui kusoma na kuandika, kitu ambacho hakikuwa sahihi kabisa. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano wa mwenyekiti wetu mmoja wa mtaa pale Nanjilinji Kilwa, kijiji cha Nanjilinji. Alikuwa mwenyekiti wa mtaa takriban tangia tuanze mfumo wa vyama vingi kwa mara ya pili mwaka 92. Uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka 94 wa serikali za mitaa. Tumekuwa kijiji kile tunashinda miaka yote mpaka mwaka 2019. Na kijiji cha Nanjilinji kimekuwa kijiji cha mfano Afrika, sio tu Tanzania, Afrika mzima, kwa sababu serikali ya kijiji imeweza kufanya makubwa, utadhani ni serikali kuu, lakini kijiji cha Nanjilinji kwa uongozi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake wa chama wanatokana na chama cha wananchi CUF. Yule mwenyekiti aliweza kufanya kijiji kuwa na zahanati ya kijiji, barabara za kijiji, wamesomesha watoto kuanzia primary mpaka vyuo vikuu kwa fedha za kijiji, wamefanya miradi mingi ya kijiji mpaka wazungu wanakuja kujifunza, wanasema Nanjilinji ni kijiji cha mfano. Lakini cha ajabu, serikali ya Mheshimiwa hayati Magufuli ilivyofanya ubakaji wa demokrasia mwaka 2019, yule mwenyekiti wa kijiji ambaye kaifanya Nanjilinji kuwa kijiji cha mfano Afrika na wazungu wanakuja kujifunza, akamuingua kwenye kugombea uwenyekiti wa kijiji kwa kisingizio kwamba hajui kusoma na kuandika, mtu ambaye amekuwa mwenyekiti tangia tuanze mfumo wa vyama vingi pale Nanjilinji. Kwa hiyo hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na ubakaji wa demokrasia. Sasa nini tunakifanya kama chama cha wananchi CUF hivi sasa ni kuzungumza na serikali kudai kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, tume ambayo itasimamia uchaguzi za serikali za mitaa, chaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na tumekuwa tukidai haya kama chama kupitia vikao mbalimbali ambavyo kama chama tunashiriki tukizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia taasisi mbalimbali za kidemokrasia na kupitia TCD, Taasisi ya Demokrasia Tanzania, ambapo sisi kama chama cha wananchi CUF ni wanachama wa TCD. Katika muungano ule tunakutana na vyama tofauti tofauti ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala. Tunazungumzia masuala haya kwa mapana zaidi na tukishauri serikali namna gani tuweze kushirikiana. Tanzania ni ya kwetu sote, tuweze kuwa na chaguzi huru na za haki. Na hatuwezi kuwa na chaguzi huru na za haki bila kuwa na tume huru ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi tunataka tume ambayo isimamie chaguzi zote, chaguzi za serikali za mitaa. Kama mnavyokumbuka hivi sasa sheria inasema serikali za mitaa ndio wanaosimamia local government, yani serikali za mitaa, kwa maana kwamba TAMISEMI ndio inasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, inatunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu unasimamiwa na tume ya uchaguzi. Sasa kuna confusion, kuna kujichanganya kwa wale ambao wasiofahamu kwa nini sisi tunataka chaguzi hizi zote zisimamiwe na tume ya uchaguzi. Serikali za mitaa maana yake inaundwa na wenye viti wale wa vijiji, mitaa na vitongoji na wale wajumbe wale, lakini pia madiwani nao wanawakilisha serikali za mitaa. Sasa cha ajabu kwa Tanzania, baada ya mwaka 95 ikabadilishwa uchaguzi wa serikali za mitaa ukapelekwa kwenye uchaguzi mkuu. Kwa mfano madiwani badala ya kusimamiwa katika mfumo wa serikali za mitaa wakawekwa pamoja na serikali kuu, kwa maana kwamba madiwani na wabunge wanasimamiwa na tume ya uchaguzi, lakini wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji wakaweka utaratibu na sheria na kanuni za kwamba TAMISEMI ndio wasimamie. TAMISEMI ina majukumu mengi ya kufanya, na bahati mbaya hivi sasa TAMISEMI imeingizwa kwenye ofisi ya rais. Rais ana majukumu mengi sana. Unavompa majukumu ya kusimamia hata chaguzi, atunge kanuni, azisambaze kanuni. Kwa wale wasiofahamu, maana yake rais ndio anayeongoza TAMISEMI, kwa sababu ofisi ya TAMISEMI iko chini ya rais. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 imembebesha majukumu mengi rais, bado mnamuongezea majukumu mengine ya kusimamia chaguzi ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tumezungumza na wenzetu kupitia TCD, tumezungumza na wenzetu kupitia Mheshimiwa Rais mwenyewe, tumezungumza naye kwa muda mrefu, tukashauriana, tukafanya vikao mbalimbali vya wadau wa demokrasia Tanzania kwamba serikali ikubali uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi, tume ambayo iko huru. Na sisi kupitia vikao vya TCD tulitoa model bills, yani mswada wa mfano wa sheria ya uchaguzi, tukapendekeza, lakini kwa kiasi kikubwa mapendekezo yetu yale ambayo tulikuwa tunayapendekeza serikali wameyaweka pembeni.
Kwa hiyo kazi yetu iliyopo hivi sasa ni kudai hiki kitu, kwa sababu Tanzania ni nchi yetu sisi sote. Vyama vya upinzani ikumbukwe, mwaka 92 sio mara ya kwanza kwa wale wasiofahamu Tanzania ama Tanganyika kuwa na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani wakati wa ukoloni Tanganyika tulikuwa na vyama vya upinzani, na Zanzibar kulikuwa na vyama vya upinzani, kulikuwa na mfumo wa vyama vingi. Uchaguzi wa mwaka 1955 ulifanyika uchaguzi wa vyama vingi ikiwemo na vyama vya kikoloni ambao vilikuwa vinatutawala sisi chini ya malkia wa Uingereza. Lakini pia uchaguzi wa mwaka 1960 ulikuwa uchaguzi ambao umeshirikisha vyama vingi Tanganyika, na hata kule Zanzibar hali ilikuwa hivyo hivyo. Kulikuwa chama kinaitwa Amnuti huku Tanganyika, chama cha siasa, kulikuwa na TANU, na vyama vyote hivyo vilikuwa vinapambana kudai uhuru wa Tanganyika, na Zanzibar kule SP na vyama vingine vilikuwa vinadai uhuru wa Zanzibar. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere baada ya kuona tumeshinda, bahati nzuri chama cha TANU kilikuwa na nguvu sana, kikakabidhiwa nchi na wakoloni. Walivyokabidhiwa nchi na wakoloni, Mwalimu Nyerere badala ya kuendeleza mfumo wa vyama vingi aliamua kufuta mfumo wa vyama vingi mwaka 1964 65. Kukawa kuna chama kimoja. Na baada ya hapo akaunganisha vyama hivi cha Zanzibar SP na huku Tanganyika TANU, wakaunda CCM mwaka 77. Wakiwa wanafanya makosa ya makusudi kabisa ambayo yalipelekea kutengeneza katiba ambayo tuko nayo hivi sasa, katiba ambayo imemfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa overwhelmed, yani amekuwa na majukumu mengi ambayo hawezi kuyafanya. Leo unachukua Wizara ya TAMISEMI unamkabidhi yeye asimamie na chaguzi za serikali za mitaa, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kama chama cha siasa, chama cha wananchi CUF, tunazungumza na serikali kuiambia kwamba kwa wakati umefika hivi sasa, kama ilivyokuwa mfumo wa vyama vingi ulivyokuwa ni mfumo wa kidemokrasia wakati wa ukoloni, Tanzania tulivyoingia mwaka 92 tukaanzisha tena mfumo wa vyama vingi, tunahitaji huu mfumo uendane na katiba yetu tuliyokuwa nayo hivi sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.